Asante. Huyu hapo tena ni mzee mzima. Wanamuita King of Barbershop Tanzania. Ni JR Mtita Barbershop kama kawaida. Anakualika tena, fika kwake haraka na upesi kujipatia huduma safi kabisa. Huduma zake ziko fresh, ziko poa, na unapozama ndani ya saluni za JR Mtita Barbershop unazidi kujipatia huduma zile 16 bora za uhakika mzee baba. Kumbuka ya kwamba wananyoa staili zote, wanasokota dredi, wanatinda nyusi, wanabandika kope, bila kusahau ya kwamba wanabandika kucha. Ni saluni za kike na za kiume ndani ya JR Mtita Barbershop, na hatimaye kwa sasa kaboresha vyema zaidi mzee baba, unapokaa kunyolewa huku unatazama runinga taratibu bila kwere yoyote. Hebu twende sambamba katika episode ya 27 hii hapa sasa, kwa udhamini mnono wa JR Mtita Barbershop, baba la baba. Huduma zake zinazidi kupatikana kila kona kupitia nambari ya simu hii hapo. Unaweza kuweka oda yako, hasa kwa wale maharusi wanapamba maharusi wa kike na wa kiume. Hii hapa tena ni episode ya 27, tunazidi kusonga mbele taratibu na mwana wa Singida kama kawaida. Asante sana. Hatimaye tulikoishia ndiko tunakoanzia tena katika episode ya 27 ya mashine safi kabisa wanaita CHAN CHAN. Mitamboni ni sauti ya mfalme wa Bombe Tanzania Msati mwana wa Singida, na hapa ndiko tulikoishia katika mashine safi wanaita CHAN CHAN. Unadhani nini kitakachofuata juu ya mashine safi hii hapa? Basi twende sambamba, mwana wa Singida dimbani.
देख कौन ये शादी कर
Sasa mama aliposhuka anasema hebu ngoja nione ni nani huyu atakayeweza kuifungisha hii ndoa. Asante sana. Wale wakina mama walikuwa wanamsubiria pale mahakamani nje, wakaungana naye kwa pamoja kumkaribisha. Basi waelekee kule ndani kwenda kutimiza kile ambacho waliazimiana.
नहीं आएंगी तो माँ बहन
Sasa mama moja akabidi amuulize, tutakapofika kule tukikuta mambo tayari itakuwaje? Mama anasema mimi ndio Umabendi, hakuna mtu wa kubishana na mimi, twendeni. Bwana, safari imeanza kuelekea kule kwa mwanasheria.
क्या नहीं?
Sasa kwa upande wa pili,
हाँ, दूल्हा दुल्हन को पहनाने के लिए।
basi mtu mzima anasema kwamba asema mmekujaje hivi? Mnataka mje tena mataji, watu wavishane mataji hapa, biashara imeshaisha. Nataka kila kitu kimekwenda sawa.
कंचन वाला कहाँ है?
CHAN CHAN, maua ambayo mataji tulikuja nayo yako wapi?
जो हाँ वो मैं गाड़ी में छोड़।
Nimeacha kwenye gari. Basi kuja nikachukue. CHAN CHAN,
तू टेंशन मत,
hebu acha wasiwasi.
तुम दोनों बस मुस्कुराते रहो
Mimi nataka muendelee kutabasamu eti shida nini sasa?
वरना तुम्हारी पिक्चर्स खराब आएंगे।
Na endapo kama mtachukia, haya basi we naomba unifuate.
मेरे साथ मैं
Basi hamna shida.
Madam
Ikabidi sasa we madam, naomba chukue hapa, peleka pale kwa huyu jamaa anaye type hapo nje, mwambie amalize kuandika na mkataba kila kitu kamiliki. Haya. Wakati muda huo Mawenge ametoka na certificate ya ndoa. Wakati muda huo mwanamama anatafuta mlango wa kufungisha ndoa, ofisi ile ambayo inahusika masuala ya kufungisha ndoa za mahakama iko wapi? Wakina mama wanakuja wana hasira. Wakati muda huo Simple pamoja na CHAN CHAN wanatoka zao na ile karatasi ya certificate ya ndoa, court marriage. I say. Bwana, bado ni shughuli nzito. Hawa wameshukia tu kwa hapa, alafu mwanamama wenyewe wanapita upande wa pili kule. Wakamkuta kuna typewriter yuko hapa.
आप ये कीजिए, हम बस थोड़ी देर में आते हैं।
Basi hamna shida, tunarudi muda sio mrefu. Basi poa. Kina mama wenyewe wakasepa zao hivi. Wakati muda huo CHAN CHAN pamoja na Simple wamepita zao hivi. Tunarudi upande wa pili. Baba yake na binti ambao anamuita Purvia anasema nina wasiwasi mzito sana. Sijui hata itakuwaje kuhusu mwanangu huko. Bibi akanyanyuka.
Tushar, હું સમજુ છું દીકરા,
Ushari, hebu naomba utulie mwanangu.
इतनी चिंता क्यों कर रहे हैं?
Nini kinachokufanya unakuwa na wasiwasi kiasi hicho?
हो जाएगा।
Kila kitu kimekwenda sawa kule, hamna kinachoharibika.
देख, Court में शादी हो
Angalia. Kule mahakamani ndoa zimeshafungwa na hisi itakuwa tayari.
कि सब
Hapa tunachosubiri sisi tu ni kuja kutoa baraka, hakuna kingine.
है।
Sawa?
Satyanarayan भगवान की पूजा।
Wewe hutakiwi kuwa na hasira yoyote kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko upande wetu na kila kitu kinakwenda sawa. Si ndio?
हाँ भाई, बस
Ni kweli kabisa mama.
Basi lakini mtoto ni mtoto, lazima niwe na pressure.
बच्चों का
Anasema ni kweli, lakini sasa ilikuwa natakiwa mimi mambo ipite haraka.
से जल्दी हो जाए। क्यों चिंता करते हैं?
Lakini ghafla baba yake na mtoto wake akasema kwamba usio na mashaka ndugu yangu, hamna kinachoharibika.
एक बात कहूं,
Hebu nikwambie kitu.
सब चुटकियों में ठीक कर देगी।
Mimi nadhani kukaa kwangu kimya ni jambo la kheri. Hem, tukae kimya tusubiri tuone kitakachotokea. Wakati muda huo akina mama ndo wanawasili hapa mzee baba. Bwana, shughuli ipo. Vijana wakati wamekaa pale wameshika zile makaratasi, mara ghafla faili likafurumuka likadondoka chini. Nini? Kabidi wainame kuokota zile karatasi.
ये शादी नहीं हो सकती।
Mara ghafla ikasikika sauti ikisema kwamba hii ndoa haitofungwa. Chali yangu anapeleka macho anashangaa mama yake huyu hapa. Hii ndoa haitafungwa. Bwana, kumekucha tena. Chali kashangaa, mama vipi? Mama kazama mzee. Hajajua kama mwanae yuko pale. Wanandoa wakasimama. Shughuli ipo leo.
Madam आप लोग कौन हैं?
Akamwambia madam, lakini wewe ni nani?
ये शादी समाज के खिलाफ,
Na mimi nimesema nina tatizo na hii ndoa, ndoa haitafungwa.
ये शादी रोक दीजिए।
Naomba hii ndoa izuiliwe. Akamwambia lakini mshachelewa, ndoa ishafungwa. Eti? Mama anageuza macho anashangaa mtoto wake huyu hapa. Yuko na yule mapepe. Hey. Hey, hey. Mama anajifanyaga ni mwema siku zote, leo mtoto wake kashuhudia uovu wa mama. Ah. Kumbe mama siku zote ndo jinsi ulivyo eh? Talia amini ni mama yake huyu. Kwa hiyo kumbe huyu ndo uhalisia wa mama jinsi ulivyo. Mama naye kasanuka kashashtukiwa sasa.
ये यहाँ पर कैसे?
Lakini ghafla wakina mama ambao walikuja naye wakaanza kusema, bwana sasa Uma Bendi kanyamaza kimya, bwana mwanae yuko hapa. Mama ataongea nini na mtoto wake yuko hapa?
मुझे भी एक जरूरी काम से जाना है। 12 बजे।
Mama anakumbuka alivyokuwa anamuuliza mtoto wake, wewe hiyo kazi gani unakwenda kuifanya saa hizi? Chali akamwambia kwamba hii kazi nakwenda kufanya mama saa 6 kamili mchana nitakiwa nikifanye kazi. Mama akajua, kumbe saa 6 kamili ndio ilikuwa kuja kwa support watu wafunge ndoa, si ndio? Ina maana kama na mtoto wangu ana support hili jambo, ina maana hapa kuna shughuli nzito hapa. Chali akasogea. Mama alishikwa na hasira kinyama. Wakati muda huo wanandoa wanatazamana.
Uma aunty,
Oh, Uma auntie,
मैं आपको सब समझाता हूँ।
mimi nimekuelewa.
दरअसल सोचा था कि
Lakini kiukweli sisi tayari kama ndio.
हाँ, तुमने सोचा कि घर वाला,
Unachofikiria ni kwamba tu kwa sababu umeshafunga ndoa tayari basi umuondoke na mke wako umpeleke nyumbani watu wakashangilia wafurahie, si ndio? Eh?
जो समाज के कायदे कानून तोड़ता है उसे हम।
Hivi unaijua kwamba sheria inaweza kapinga ndoa yako haraka iwezekanavyo?
तुमने समाज की सभ्यता और संस्कृति का अपमान किया है।
Una habari ya kwamba mwanamke uleta ambaye ulikuwa unatakiwa kumuoa sio mwanamke huyo?
सबको इसकी सजा मिलेगी।
Tumekuja hapa kupinga hii ndoa, tumeelewana?
अरे जरा संभल के बात कर।
Sasa tunaongea tu wenyewe na kati Uma Bendi kanyamaza, si ndio ndio yatoe kauli ya mwisho?
की भाग के शादी
Sasa mbona haongei chochote na muda unazidi kwenda?
अभी उमा बहन चुपचाप खड़ी।
Uma Bendi kakaa kimya tu hata haongei chochote. Sasa sijui ametuleta hapa kuja kufanya nini.
हमें आने में देर हो गई।
Nimechelewa.
ये अपनी मन की कर चुके हैं,
Hii naona tutakwenda kumalizana nyumbani.
दे चुके हैं।
Na wewe umeaga kutoka nyumbani, si ndio?
हम यहाँ शादी रुकवाने आए थे।
Mimi kilichonileta hapa ni kuja kuzuia harusi.
Lakini kuzuia kwangu harusi hamkuelewa maana yangu ilikuwa ni kitu gani. Umeondoka nyumbani kwa uongo wa kuniongopea kwamba unakwenda kufanya kazi, ndio?
अब कुछ नहीं हो सकता,
Lakini kumbe hakuna chochote.
इसलिए सीख देने से बेहतर है कि इन्हें आशीर्वाद देकर
Mimi hapa kilichonileta hapa mimi nilikuja kuwapa baraka ya nyie baada ya kuweza kufunga ndoa.
काम।
Binti akashangaa, baraka tena? Na umesema sasa hivi hapa ndoa haitafungwa? Hii mbona ni mpya tena?
तुमने शादी में तो नहीं बुलाया,
Jamani, nauliza tena, kwa nini hamkuniita katika hii harusi?
आशीर्वाद नहीं लोगे?
Au hamhitaji niwape baraka? Njoo niwape baraka. Binti na jamaa yake wanatazamana tu. Mama akanyanyua mkono kwa ajili ya kuwapa baraka, lakini si kwamba alikuwa anawapa baraka, bali macho yake yote alikuwa anamtazama mtoto wake. Mama anajiuliza maswali endapo atachelewa kuhusu mwanae, na yeye iko siku atakuja kufunga ndoa mahakamani hapa hapa. Hey. Hey, wanasema mwonja asali waga haishagi mara moja. Wakishajua kufunga ndoa za kimahakama ni simple, hata yeye iko siku atafunga ndoa kama hii. Hapa mama ndo anaumiza kichwa afanye nini? Mama akaamua kusepa. Bwana, kumbuka ni katika episode ya 27. Chan Chan inazidi kusonga mbele taratibu. Sasa wakati mama anatoka, wenzake wakaanza kumsakama na maneno. Sasa mbona umetuleta tu alafu uongee chochote? Unamuogopa mwanao au?
Krishna.
Jamani, kwa herini eh? Kila la kheri. Akaona acha waage tu wasepe. Mama anajiuliza maswali, huu ni mpango gani unaendeshwa huu? Kwa nini mwanae amfanyie mambo kama haya? Kwa nini? Maswali mazito sana haya. Anajiuliza mpaka anakosa majibu. Kachanganyikiwa mama. Wakati muda huo Chan Chan pamoja na Simple wametoka zao kuchukua maua huko.
उतावला हो रहा होगा।
रहती रहती है,
Sasa ndo wanarudi huko upande wa pili.
शादी हो रही है, उन पे तो ध्यान दे।
Sasa binti anaambia wewe mkuu, sikiliza nikwambie.
मानव का नाम ये
Mimi najua wewe shida yako tu ni kutamka tamka Manav saa zote. Acha kutamka Manav bana. Wewe vipi?
देखा बहन अपने बेटे को देखकर क्या
Unaona sasa? Yaani yule mama ameshindwa kuongea chochote kwa sababu ya mtoto wake eti.
दिया।
Yeye kashindwa. Wakina mama wanasepa zao wakapishana na kina Mawenge hapa.
अच्छा सुन, का पहला पीस तो किसे,
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Leo tumewafungisha ndoa wawili hawa.
जिसे ये शादी,
Vipi je wa pili? Nasema wa pili, sasa sikia nikwambie.
हाँ शादी का सारा credit
Ndio. Unajua ndoa ni kama vile credit.
सारा क्रेडिट उसे कैसे
Nasema ni sawa, ni kama credit ya kata, lakini wanawaza nini?
मानने की सलाह दी थी।
Vipi kuhusu Manav, labda familia yake ikaenda kinyume na wewe, itakuwaje labda? Na nyewe mtakubali kufunga ndoa ya mahakamani?
ऐसा कुछ नहीं है।
Sio hivyo.
ये जगह कोई भी होता तो उसे यही सलाह देता।
Mimi nadhani ya kwamba kila mtu ana sehemu yake salama kwa ajili ya kumhifadhi mwenzake.
तू उसके लिए क्या है ये तुझे खुद नहीं पता।
Anasema vipi sasa, hebu niweke wazi katika hili swala.
दिन रात वो सिर्फ तेरे बारे में ही सोचता रहता।
Yaani usiku wa jana nimewaza sana kuhusu wewe na mapenzi yako pamoja na Manav.
तो सीढ़ी लगाकर,
Nikaona kabisa kwamba kuna kasiri ambacho kapo kazito sana kati yako na Manav, si ndio eh? Wakati muda huo wanapiga zile story kuhusu habari za Manav, mama si akasikia. Hehe. Hehe. Hapa ndiko sasa Huma binti anazidi kupasuka kichwa.
मानव प्यार
Binti anasema Manav ananipenda kupita kiasi. Na mimi nampenda Manav kuliko unavyofikiria.
को फिर से मिलवाया।
Sikuwahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja kumpenda Manav kama anavyompenda kwa sasa.
जानता कि पिछली बार हितेश और
Lakini niliona tu pale baada ya kukutana na Manav kule kunisaidia kule porini, nikajikuta kumpenda Manav. Hakika nitampenda mpaka dakika ya mwisho.
oh my God, mutual admiration society.
Oh Mungu wangu. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtende bana na wewe? Ah. Wakati wanasogea tu mbele, mama huyu hapa. Kumbuka Mawenge hajui kama ni mamake na Manav. Lakini kashangaa kumuona mama hapa. Kuna nini?
मुंह सबका मीठा करो,
Mama anasema kwamba Mungu sapa mitakaro. Yaani mdomo msafi huwa unakula mitai. Mimi nitaziandaa. Wakashindwa kuelewa. Yaani mama anajiuliza maswali. Chan Chan.
मेरा मुंह देखा तो
Anasema wewe ndio uliyevuruga mudi yangu siku ile, siku ya harusi eh?
मैं भी तो मुंह मीठा करवाने की
Anasema jamani, mimi niko hapa tu, nilikuwa nataka niandae masuala ya Mumita kwa ajili ya harusi.
मिठाई पे पहला
Hebu niambieni kwanza, nilisheni kwanza mitai mimi kabla ya yote.
मेरी वजह से तो ये शादी हो रही है।
Anasema kilichonileta mimi hapa ni harusi na nimefurahi maana harusi tayari imeshafungwa. Nipeni Mumita.
दुश्मनी लेने के लिए
Lakini nasikitika sana kuona adui yangu anasapoti tena harusi ile ambayo aliipinga kwa mara ya kwanza.
नाम के आगे बट्टा लगे।
Nasikitika kuona jina linazidi kutajwa tena kwa mara nyingine mbele ya macho yangu na hatimaye harusi imeshafungwa, inanikera sana kupita kiasi. Si ndio eh?
छन छन
Jina lake Chan Chan. Hey.
देखिए आंटी जी, ये गलत समझ
Lakini shangazi, hivyo unavyofikiria unafikiria kimakosa.
एक दूसरे से।
एक
Nyamaza kimya kwanza wewe.
बैठ ही चुके।
Hakuna kitu ambacho sitaka nikakisahau katika maisha yangu. Niko pamoja na wewe. Yaani ni heri nisahau sauti ya gunguru, lakini nisije nikasahau sauti ya Chan Chan.
बोलती हूँ वो बात तू जरूर
Unaweza ukasema au mimi nikakusikiliza na nikakuelewa, mwisho wa siku nikapita hivi. Lakini mwisho wa siku jina la Chan Chan sitakaa nikalisahau kamwe, maana wewe ni adui yangu.
मान रख। शादी तूने वापस करवाई।
Si umeamua kufanya yote, si ndio? Yaani ulipinga ndoa siku ile ukaja ukaifungisha kiserikali. Lakini shangazi, ungetakiwa jina lako sio Chan Chan, si ndio eh?
छन छन है
Eh?
नहीं ना,
Si ndio?
दोबारा बीच में
Hupaswi kutoa kauli yoyote katika mazungumzo, maana mimi nazungumza na Chan Chan na sio wewe. Laana sumaka wewe.
Aunty मैं जानती हूँ कि,
Shangazi, najua kwamba una hasira.
लेकिन मैंने हितेश और पूर्वी,
Lakini mimi kuhusu Hitesh na Purvi wenyewe ndo nani kazungumzia habari hizo?
कर
Wewe si umepanga mipango hii?
तुझे रिश्ते।
Uliamua kunidhalilisha siku ile ukasema kwamba harusi imevunjwa, mahusiano yameisha, kumbe ndio ulikuwa unapanga mipango aje waone kiserikali eti.
जब तेरी इस दोस्त की शादी
Kwa hiyo ukaamua kumsupport rafiki yako aje aolewe kiserikali.
तूने
Lengo ni kunidhalilisha mimi nionekane sina nguvu katika hii nchi, si ndio? Si ndio ulivyokuwa unataka? Eh?
और आज इन्हीं दोनों लोगों की शादी तू फिर से करवा रही है।
Na leo nyie wawili kabisa mnaamua kusupport hili jambo watu waoane kabisa.
तेरा शौक है
Yaani nahisi kama vile nimepigwa shock eti.
आज यहाँ नौ
Hiyo yote kumbe ilikuwa ni kazi yako wewe.
तो कल कहीं और पर
Hebu jiulize, leo wamewezeshwa hawa wawili, mmesapoti nyie. Kesho utakuwa ni nani?
तेरा तो कुछ जाता नहीं है ना
Wewe hakuna unachokifahamu zaidi ya mafunzo kuwafunza mbwa tu barabarani.
इस चीज।
Vipi kuhusu maamuzi yako binafsi, unawaza nini hasa katika maisha yako?
शर्म तो हम शरीफों का गहना होता है,
Nataka tu niseme kitu kimoja ya kwamba maji ya moto huwaga yanapoa pindi yanapoweza kupulizwa na upepo. Labda sio mimi Huma Ben. Mama anazidisha vitisho mzee baba. Shughuli iko hapa.
तू भूल गई।
Nataka tu nikwambie kitu kimoja.
के बाद
Katika upande wako wewe usije ukaja ukatarajia siku hata moja eti ya kwamba utakuja kuolewa. Hicho kitu sahau. Nitapinga mpaka dakika ya mwisho.
वहां तू नहीं होगी,
Lakini maana wewe haujijui hapo ulipo kwa katika upande gani.
तेरी अदालत नहीं होगी, तेरा जज नहीं होगा।
Kumbuka ya kwamba hapa hakuna mahakama wala hakuna jaji.
देखा
Hakuna mtu atakayeweza kutoa maamuzi anayekuambia hapa. Nitapinga mpaka dakika ya mwisho juu ya usalama wako wewe.
वो समाज तेरे इस newly married couple को,
Naona leo sasa tumekwenda kulianzisha penzi jipya na mahusiano mapya, na wewe unatarajia eti siku moja utafunga ndoa. Huyo unayemuwaza atakuoa, sahau.
Please aunty ऐसा
Tafadhali shangazi, lakini anti nini?
ये तू मुझे मत सिखा अब। हाँ,
Hiyo si ndio jinsi uliweza kufundishwa na bibi yako eh? Au na mama yako?
खाना था उसे सिखा दिया।
Ulifundishwa kupika chakula, ulifundishwa kufanya kitu gani? Mtoto kike anatakiwa afunzwe kupika chakula.
Janu
So afunzwe kufanya upumbavu sio kwa na maana kupinga vitu vizuri. Si ndio?
अब चाहे शाम दाम दंड
Nami nataka tu nikwambie kitu kimoja, kuanzia asubuhi, jioni, usiku, mwanamke anatakiwa kuzingatia swala la vyakula vya kupika tu. Ila kama hujafikia hatua wewe ya kuandaa chakula kizuri, ina maana hata familia yako bado haitakupenda. Mama anazungumza mafumbo mazito sana, Chanchani anamsikiliza kwa makini. Wanakwambia siku zote kama wewe mwanamke utashindwa kuandaa chakula kizuri, basi kaa ukijua kabisa kwamba familia yako haitakupenda. Ana maana gani kusema hivyo huyu mama? Tutajua tu maana yake ni nini. Binti kapewa matisho mazito sana mzee baba. Mama akagundua ina maana kumbe mtoto wake Manavu anataka kumuoa huyu au Manavu mwingine anayezungumziwa. Kama ni mwanae, imekula kwake binti. Lakini kama ni mwingine, labda.
कोई और कैसे हो सकता था मानव की लाइफ में?
Anakumbuka alivyokuwa anaulizwa na Simple, vipi kuhusu Manavu?
दिन रात सिर्फ तेरे बारे में सोचता है वो।
Mama anajiuliza maswali, Manavu mwanae?
तेरे रूम तक आया, तू कहेगी ना
Mbona ni shughuli nyingine tena?
तारे भी तोड़ लाएगा मानव।
Bwana kazi ipo mzee baba. Mama anajiuliza maswali, akichelewa tu kumwozesha Manavu, Manavu anaweza kaja kumwoa binti. Kama ndio Manavu wake anayezungumziwa hapa. Na akishamwoa binti akimpeleka nyumbani, si anapeleka vita.
जिसे मैं भी नहीं जानती।
Sasa anakumbuka swali lilivyokuwa anamuuliza, hebu naomba uniambie, huyu ni rafiki yako yupi, mbona mimi simfahamu?
मानव बेटा, कहाँ हो तुम?
Manavu mwanangu, uko wapi wewe?
से कहा था Party में।
Mama, si nilikwambia niko kwenye party. Na huu ni wakati wa kukata keki mama, nitakuja nitakwambia, subiri.
Time है।
Yaani wewe huna muda na mama yako, ile una muda na rafiki yako. Mama, saa 6 kamili na kazi nakwenda kufanya, please naomba niwahi.
हाँ mummy.
Yote ya mama anayakumbuka. Kumbe muda huo wa saa 6 alikuwa anazungumzia, kumbe ilikuwa ni uwe. Mama anasema okay.
बार मेरा बेटा मेरे
Anasema mtoto wangu mimi hawezi kuingia katika vita kama hii hapa ungali nikiwa niko macho.
सारी रेखाएं पार कर।
Anasema mpuzi mkubwa kabisa mtoto wa kike huyu. Huyu.
मुझे मेरे घर के बाहर
Kwa hiyo
रेखा खींचनी पड़ेगी।
kumbe nje ya nyumba yangu mimi kuna vita ambayo inaendelea kimya kimya. Hebu ngoja nione hii vita itaendelea mpaka lini na mshindi atakuwa ni nani.
साबुत पायल से आती है छन छन की आवाज,
Anasema ni vyema nikasahau vyote lakini sio sauti ya CHAN CHAN.
कभी नहीं बजती।
Kama sauti ya gunguru nitaisahau lakini sio sauti ya CHAN CHAN. Taona ataingia nyumba gani. Bwana, tuende katika episode ya 28 hii hapa mzee baba, shughuli bado inazidi kuwa ni shughuli. Asante.